Uasin Gishu Junior ilijinyakulia ubingwa wa kitengo cha wavulana katika mashindano ya mchezo wa vikapu wa NBA yaliyoandaliwa Jumapili jijini Eldoret. Wenyeji Uasin Gishu waliwabwaga shule ya Testimony Junior alama 13-11 huku Daniel Mwangi akinyakua alama za ushindi. Haya yakijiri katika michuano ya kinadada, kikosi cha Barry Wycliffe cha shule ya Testimony Junior kilitoa ubingwa kwa kuwatandika Uasin Gishu alama 18-17. Haya yakijiri, shule ya Kapkoi Junior ilitinga nafasi ya tatu katika kitengo cha wavulana huku shule ya msingi ya AIC Lelmokwo ikichukua nafasi ya tatu upande wa kinadada. Mashindano haya yalishuhudia zaidi ya timu 40 na wachezaji 450 wakishiriki huku washindi wakituzwa simu za kisasa aina ya smartphone.
Feel excited having my teams in the finals. It is something we've been working for. Although we've not been working for M-Pesa, but for this junior NBA, we have just been training, running an academy. So we are grateful that it has paid off.
We majorly worked on defense because when you master defense or when you master the acts of defense, it will work for you. So defensive wise, we were doing great. So defense was rewarding itself. Scoring now became easy because they were not scoring, but you were outrunning them on offense. That's why we managed to score and we became the top.
For them to come and compete and stand tall with teams that have facilities and teams that are well prepared. I really thought that the competition was balanced. Going forward, as they continue to adapt, they start having their own facility, I believe that we'll see much better competition.